Tuje kwenye Yanga ya Miguel Gamondi. Umeiona Yanga vipi ambapo kwenye michezo mitatu amecheza kwenye ngao michezo miwili pamoja na ile kwenye wiki ya Mwananchi. Unaiona Yanga ya Gamondi ikienda ku retain yale makombe walioyapata msimu uliopita?
Yeah, of course kwa 100% Yanga wana nafasi ya kurudisha makombe yao yote, na kama ingekuwa ile kauli ambayo wanazungumza viongozi wa Simba kwamba wanataka kurudisha makombe yao yote, wangekuwa wanaizungumza Yanga, ningekuwa nawaelewa Yanga kwa sababu ya ubora wa kikosi chao. Wana kikosi kizuri ambacho kina unyumbulifu, wana wachezaji wazuri sana tofauti na timu zingine zote kwenye ligi ya Tanzania. For me this time around, ukiniambia ipi timu bora Tanzania, Yanga ndio timu bora kwenye ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia ndio timu ambayo pia naipa nafasi ya kuingia hatua ya makundi kuliko timu zingine zote za Tanzania. Kwa namna ambavyo timu imeperform kuanzia kwenye siku ya tamasha la wananchi mpaka kwenda kwenye meja mashindano ya ngao mpaka hapa tunavyoizungumza, mpaka sasa hivi ni moja ya timu ambayo imeperform vizuri sana. Miguel Angel Gamondi ameonyesha hati yake kwenye kikosi cha Yanga mapema sana. Unaona timu namna ambavyo ina kasi kwenye kushambulia, na ndio maana unaona washambuliaji ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga wakiingia bado wanawasumbua wapinzani, wanaoingia kipindi cha pili bado wanawasumbua wapinzani. Manake kwenye uwanja wa mazoezi tayari kuna kitu kinatengenezwa na kocha kwenye safu ya ushambuliaji, kwenye kwamba tayari wachezaji wote wanafundishwa vizuri. Ndio maana kila mmoja ambaye anapata nafasi hata kama ni dakika 5 dakika 6 bado anaonesha kwamba mimi nipo kwenye kikosi na nimefundishwa na nimekuja nimeingia kufanya kazi. Ndio maana akiingia Mzize unaona mabeki jinsi ambavyo anapata shida. Kennedy Musonda though sio mfungaji mzuri sana wa kumtegemea, lakini unaona jinsi ambavyo anajaribu kutengeneza mikimbio mizuri kulinga na wachezaji wenzake. Unaona jinsi ambavyo Crispin Ngushi alivyoingia mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, ile pressure ambayo alianza kuionyesha kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani. Unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho Miguel Gamondi amekitengeneza kwenye uwanja wake wa mazoezi. Tayari ameshaanza kuonesha ufundi wake kwenye klabu ya Young Africans, na ndio maana unaiona timu inavyoperform inakushawishi kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kiko ndani yao, na msimu huu wana uwezo kabisa wa kutetea makombe yao yote ambayo waliyachukua msimu uliopita. Though walipoteza ubingwa wa kombe la ngao, lakini ni kombe ambalo hatuwezi kusema kwamba Simba wali labda walimzidi Yanga. Ila Simba alifanikiwa kuchukua ule ubingwa kwa bahati, wala sio ubora. Kama ingekuwa tunaangalia matokeo, kwa tungeangalia ubora wa timu na sio kuweka goli wavuni, manake Yanga ndo walikuwa bora zaidi kuliko Simba, na Yanga angedeserve zaidi kuchukua ubingwa. Lakini unaona makosa ya waamuzi pia yaliwasaidia Simba kwenda kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii, kwa sababu hata penalti ambazo zilikuwa zinachezwa ilionekana ni penalti ambazo zilikuwepo kimakosa. Kwa hiyo kwa timu ambayo sasa hivi ina uwezo wa kufanya vizuri kwa msimu unaokuja, Young Africans wanayo nafasi, wana uwezo wa kurudisha ubingwa wa ligi, wana uwezo wa kurudisha ubingwa wa kombe la shirikisho, wana nafasi pia ya kufika hata robo finali kwenye klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Simba sioni hilo, kwa sababu hata ubingwa ambao wamechukua wa ngao ya jamii bado wamechukua kwa bahati, sio kwa sababu ya ubora ambao wanao.
Si mnapita eh? Kwa hiyo bado. Tuje kwa wachezaji mmoja mmoja wa Yanga. Tumemwona Max Nzengeli akizungumzwa sana na wachambuzi na wapenzi wa Yanga. Tumeona pia uwepo wa Skudu Makudubela naye pia akipewa. Bwana Skudu Makudubela, wengi wana hofu na staili yake anayocheza kwenye ligi yetu ya Bongo, kwamba ligi yetu ya Bongo ni tough sana, na yeye anavyocheza mpira wake ule hataweza kupata nafasi ya kuonekana zaidi. Wewe unaonaje kiwango cha Skudu Makudubela?
Skudu sio mchezaji wa kusema anakuja kuibeba Yanga, ila Skudu ni mchezaji ambaye anakuja kubebwa na Yanga. Hana kiwango cha kutisha cha kusema kwamba sasa hapa Yanga wamepata mchezaji wa maana. Bado ni mchezaji ambaye tunasema amekuja kukamilisha ile idadi ya wachezaji wa kigeni, lakini sio kuisaidia Yanga moja kwa moja. Hata ukiangalia takwimu zake kwenye klabu ya Marumo Gallants, of course zinashangaza kidogo. Ni mchezaji ambaye hajafanikiwa hata kufikisha magoli 5, hajafanikiwa kufikisha hata assist 5. Sasa ukiona mchezaji hajafanikiwa kufunga hata magoli 5 na anacheza kwenye safu ya kiungo mshambuliaji, hajatengeneza hata assist 5 na anacheza kwenye eneo la safu ya kiungo mshambuliaji na ushambuliaji kwa ujumla, maanake sio mchezaji ambaye anafaa kuja kucheza kwenye klabu ya Young Africans. Ni mchezaji ambaye anakuja kubebwa na Yanga na sio kuibeba Yanga. Na hapa Yanga ilipofikia inahitaji wachezaji wa kuibeba zaidi timu.
kuliko klabu kumbeba zaidi mchezaji. Ndio maana mimi simpi nafasi ya kufanya vizuri. Na of course pia ameonyesha hata mechi ambazo amecheza, mechi dhidi ya Kaizer Chiefs tumemwona anakuwa anazurura tu uwanjani, hakuwa na kitu cha maana ambacho amekifanya. Kwenye mashindano ya ngao, kumbuka mechi dhidi ya Azam mapema tu amepata majeraha. Of course watu watasema alipata majeraha ndio maana hajaonyesha uwezo, lakini mchezaji mzuri anaonekana. Max tulimzungumza mechi ya kwanza tu kama ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wamesajiliwa na klabu ya Young Africans. Lakini hebu tazama wachezaji wengine ambao wamekuja kuingia. Yao ilimchukua dakika 45 tu kuonesha uwezo wake. Maanake dakika zile zile 45 ambazo pia Max ambazo Skudu alizitumia, tungeona pia ubora wake kama angekuwa ni mchezaji mzuri. Lakini ndani hizo dakika 45 wenzake ambao wamezitumia vizuri tumeona uwezo wao, lakini yeye hajaonesha kitu chochote. Lakini ni hivyo, ni kwa sababu pia hana huo uwezo wa kusema ni mchezaji wa kumsifia sana. Ni mchezaji wa kawaida tu ambaye ukija kumwangalia kwa hapa nyumbani kwetu Tanzania tuna wachezaji wengi wa aina ile, ila kwa sababu amekuja na passport kutoka South Africa, basi tunasema okay, ni mchezaji mzuri tumchukue. Kwanza to me, yani it is better Yanga wangebaki na Morrison kuliko kumsajili Skudu. Yani hiyo pesa ambayo wametumia kwenda kumchukua Skudu, wangemuongezea Bernard Morrison akaendelea kusalia kwenye timu, angekuwa na msaada zaidi, kwa sababu ameonyesha kuwasaidia pia Yanga hata msimu uliopita. Lakini sasa hivi ukiangalia mchezaji ambaye amekuja kumleta, no, kwangu mimi bado. Yani Skudu ni mchezaji ambaye amekamilisha tu idadi ya wachezaji wa kigeni, lakini sio mchezaji ambaye anaweza kuwa na msaada.
Tukikuweka kwenye level moja, Skudu pamoja na Willy Somba Onana, wewe unaondoka na nani hapa?
Onana naondoka naye. Onana ni mzuri kuliko Skudu. Onana ana uwezo wa kuscore, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kusaidia timu kwenye kukaba kwa game ambazo tumemuona. Ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa na impact zaidi kuliko Skudu Makudubela. Kwanza usimfananishe Skudu na Onana. Ni level mbili tofauti. Yaani Onana wa daraja lingine kabisa. Onana ni mchezaji wa daraja la juu kuliko Skudu. Yaani Skudu hata ukiangalia takwimu zake kwanza ni mchezaji ambaye unakuta kila mwaka anahama timu, kila mwaka anahama timu. Sasa wewe ukishaona mchezaji kila mwaka anahama timu, maana yake sio mchezaji. Hakuna timu ambayo inamwacha mchezaji mzuri aondoke. Hata siku hii, hata siku moja. Unaona Chama anaondoka anarudi kwa sababu ni mchezaji mzuri. Umeona wamekuja hapa wachezaji wengi kina Miquissone wanarudi kwa sababu watu bado wanaamini ni wachezaji wazuri. Lakini ukiona mchezaji kila mwaka anahama timu, kila mwaka anahama timu, maana yake huyo sio mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana changamoto nyingi. Of course anazungumzwa majeraha, lakini majeraha yana uwezo wa kutibika. Wakati ukishatibiwa ukipona, nini ambacho unakiofa kwenye timu? Kama unaofa kitu kizuri, manake utaendelea kutumika. Kama hauofi kitu kizuri, manake hauwezi kutumika. Sasa Skudu nyakati ambazo yuko fiti, hatoi kitu kizuri kwenye timu, ndo maana kila mwaka anabadilisha timu, anaenda timu nyingine. Kwa hiyo kumfananisha Onana na Skudu, unamuonea Onana. Onana ni mchezaji wa daraja la juu sana. Skudu bado ni mchezaji ambaye anapaswa kujifunza vitu vingi sana kwa kina Onana. Though pia hata umri wake umeenda, lakini muda wa kujifunza umeshaisha. Nafikiri anakula pesa zake za mwisho kwenye uongozi wa Young Africans. Ila uongozi wa Young Africans labda waseme wamejaribu kumsajili Skudu kwa ajili ya kufanya, tuseme kwa ajili ya kutengeneza ile promotion ambayo walifanya jezi namba 6, kwamba ili Mayele aweze kusahaulika kwa haraka. Yaani wamemsajili Skudu ili kuwasahaulisha watu kuhusu Fiston Mayele. Hilo wanaweza wakaeleweka, lakini kusema anakuja kuisaidia timu moja kwa moja ni kitu ambacho hakiwezekani. Unajua Mayele wakati wanapata taarifa za yeye kuondoka walistuka, na hata mashabiki wangeambiwa wakati wanasikia Mayele anaondoka pia walistuka. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kutafuta mchezaji gani ambaye tunaweza tukamleta hapa Tanzania halafu akawasahaulisha mashabiki kuhusu Fiston Mayele kwa haraka. Sasa wakagundua kwamba mashabiki wa Tanzania wanapenda vile yani chenga chenga nini, mtu anayecheza cheza mpira, wakagundua kwamba mashabiki wanapenda. Kwa ili wasiweze kuuliza maswali kuhusu Fiston Mayele, inabidi wamlete Skudu aoneshe vile vitu vyake vya kuchezea mpira ili waanze kujisifia kupitia yeye, wasahau kile ambacho alikuwa anakifanya Fiston Mayele. Lakini ukweli ni kwamba sio mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwasaidia, na wenyewe wanajua. Kwa bahati viongozi wa Yanga ni watu wa mpira, wanajua nini ambacho wamekifanya kwa Skudu na wanajua kabisa kwamba Skudu sio mchezaji ambaye anaweza kuwasaidia kwa asilimia kubwa.
Hapo hapo umezungumzia swala la Fiston Kalala Mayele. Yanga baada ya kuondoka kwa Mayele wakamsajili